Na mambo yangu nyinyi.
Mjumbe, samani babangu, tunakuomba.
Nimeshasikia sauti zenu na wajua nyinyi.
Tumeshafika.
Wanchesha na kwa mambo yangu sasa hizi.
Mjumbe.
Ehe.
Mjumbe, ah. Mjumbe unajali kweli.
Ah, siwajali nyinyi.
Eh.
Eh. Ehe, haya.
Sasa mjumbe, salamu aleikum kwanza.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam, kaifa hal?
Ah, alhamdulillah.
Ah, shikamoo hizo za kuzishana bwana.
Sasa mjumbe, make tunaona kama tunachelewesha muda. Sisi tulichokuja hapa tumekuona wewe baba mwenye busara, mwenye hekima na ni mtu mzima ambaye unajielewa.
Mm.
Ndio.
Ehe. Sasa bwana, huyu kaka yetu huyu.
Ndio kaka kabisa kamanda.
Msimuone iko hivi, kaka yetu sisi huyu.
Ndo kamanda wao nyumbani pale.
Tunaomtegemea anatoka huyu naingia mimi naingia huyu. Sasa tulichokuja hapa kitu kimoja. Bwana, sisi tuliuza nyumba na shamba.
Eh. Eh.
Baada ya kuuza, huyu ndo msimamizi.
Hizo kesi za hela ndo nazozitaka mimi hizo. Za kwenye hela hapo. Eh, njoo nazo.
Kipengele.
Eh.
Sasa mjumbe, baada ya kuuza nyumba na shamba, huyu bwana ndo msimamizi, akasema tumsubiri akachukue la benki.
Ah, hizo hela leteni kwangu mimi, mimi sio mjumbe.
Ndio.
Eh, leteni kwangu mimi. Hizo ndo nazotaka mimi hizo.
Sasa mjumbe subiri.
Ah, kimetoka hiki kimetoka.
Umekwaje?
Endelea, endelea watu utakuwa na nini?
Sijasikia.
Eh.
Yaani huyu akaenda zake benki kuchukua hela. Sasa cha ajabu anarudi hana hata mia.
Mm. Ah.
Hela zimeenda wapi?
Yaani mjumbe ukula maharage au makangu?
Wewe umesikia nini?
Ah, mjumbe unajamba mwanangu. Una busara kweli.
Tuendelee na kikao bwana, tuendelee na kikao.
Ah. Ukaoza huko umeoza.
Eh?
Unaweza kana kuuza tayari. Ah, ya deki shamba kweli.
Bwana njooni, rudini bwana. Hebu njooni bwana, njooni msinifanyie hivyo bwana. Yaani nishakosa pesa kwa nani? Hili tumbo kwa nini lisi? Itakuwa gesi. Ah. Ni haya mapapai naona hili yametia pressure, yamesafisha utumbo. Kuna nani?